Umati wa watu walishuhudia sherehe za kuvuka mwaka katika eneo la Times Square, New York, Jumamosi usiku, huku usalama ukiwa umeimarishwa barabara. Zaidi ya watu milioni 2 waliozungukwa na ua la duara la tani 40 na askari 7,000 walikusanyika katika Crossroads of the World kutizama ulimwengu ulivyometameta huku ukimalizia kuhesabu saa tayari kuanza mwaka mpya. Na wakati ulipotimia, saa iliyokuwa katika mnara mmoja ilionyesha ishara kubwa ya mwaka wa 2017, fataki nazo zikarushwa angani. Waliofika walitumbuizwa na wanamuziki mashuhuri wakiwemo Mariah Carey, Thomas Rhett na Gloria Estefan. Katika nchi ya Brazil, mamilioni walikusanyika katika ufuko wa Copacabana kuuaga mwaka wa 2016. Katika sherehe almaarufu New Year's Eve Bash, mamilioni walishuhudia onyesho la fataki lililochukua dakika 12 lililoibua hisia tofauti kwa wale waliokuwa wamesimama katika pwani ya Avenida Atlantica. Sherehe zilivyonoga, wengi walijiburudisha kwa vinywaji mbalimbali na bila kusahau mabusu ya usiku. Huko London, wengi walisherehekea mwaka mpya huku fataki zaidi ya 12,000 zikirushwa angani, ishara ya kukaribisha mwaka wa 2017. Huko Paris, mji mkuu wa Ufaransa, mambo yalikuwa si tofauti. Umati ulikusanyika katika eneo la Champs-Elysees wakisherehekea mwaka kwa mtindo wa kipekee. Takriban askari 100,000 walilinda usalama katika nchi ya Ufaransa, huku Paris ikiwa na askari 10,030. Katika mji wa Berlin huko Ujerumani, watu kutoka sehemu tofauti tofauti walikusanyika pale Brandenburg Gate kusherehekea sherehe za mwaka mpya ambazo huwa kubwa zaidi barani Ulaya. Huku sherehe hizo zikiendelea kote duniani, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis aliandaa misa katika eneo la St. Patrick's Square, Vatican. Katika hotuba yake, aliwasihi viongozi kufanya juhudi zaidi ili kukabiliana na janga la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Inyangala Tsuma, Nipashe Wikendi, Nairobi.